Maisha ni moja ya kitu ambacho kimebeba vitu vingi sana ndani yake. Vipo ambavyo ni vizuri, vipo ambavyo ni vibaya, lakini pia yapo ambayo ni mazuri, mabaya pia. Kitu ambacho nataka nikwambie leo ni kuhusu kipepeo. Kipepeo ni nani? Ni kipepeo yupi ninayemwongelea mimi? Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utajua ni kipi ambacho ninakimaanisha, na pia kuna kitu ambacho utatoka nacho, na usipotoka nacho leo, basi kumbuka siku nyingine itakuwa ni kwa ajili yako. Utakuwa nami TonyG kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukweli ni kwamba palipo na ndio hapakosi hapana, nikiwa na maana kwamba palipo na miti hapakosi vichaka. Alienda tukijua atarudi. Cha kushangaza toka ameenda hajarudi hadi leo. Nikiuliza kwa nini, wanasema hakuwa na makao maalum. Je, ni nani huyo? Swali ni lako. Ukweli wa usemi huu uko wapi? Anaenda kama hatarudi. Aendapo hapajui, arudipo ni mbali. Barabara za mchanganya, giza laingia. Wazazi wasikitika, nani wa kumwonea huruma? Je, ni mimi au wewe? Hilo ni swali na kuachia. Haina maana kujifanya mpole mbele za watu ikiwa washikiliwa akili na mtu tusiyetegemea kuwa ana uwezo wa kufanya chochote katika maisha yako. Jaribu kuwa kama Pendo. Pendo ni mmoja kati ya wasichana ambao kuwa na msimamo, nikiwa na maana kwamba Pendo alikuwa anafanya kitu jua kwamba mbeleni kuna faida. Baada ya kuwa muwazi, hatimaye siku hizi amezidi nawili na maisha yake kuwa mepesi kwake, yani na maisha yake yamekuwa na mafanikio katika jamii. Ukweli una nguvu sana maishani zaidi ya uongo. Usizani kukaa na kitu moyoni ni jambo zuri, but utajikuta wajiumiza mwenyewe na moyo kujawa na makovu. Nakwambia maneno haya kukuponya, kwa sababu naona thamani yako kwangu. Macho huona vingi vilivyo safi na visivyo safi. Vivyo hivyo, sikio husikia yafaayo kusikia na hata yasiyofaa kusikia nayo husikiwa na sikio. Kuwa tayari kusema ya moyoni. Hapo ndipo utakapokaa kwa amani duniani na kujenga familia sehemu moja pasiko kutangatanga kama kipepeo. Ni mengi ambayo ni muhimu kuyajua na ni mengi ambayo yanachanganya. Utakuwa nami katika sehemu inayofuata wiki ijayo. Ulikuwa nami TonyG, na imani kuna kitu umetoka nacho, na kama kuna kitu haujatoka nacho au vinakuchanganya, basi jua ya kuwa bado hujakuwa. Bye bye.